Na wakati huu mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe. Lakini kabla hujaendelea na kukumbusha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Mcheza filamu nguli nchini Marekani Chadwick Boseman aliyeigiza kama mfalme wa nchi ya Wakanda katika filamu iliyompatia umaarufu mkubwa ya Black Panther amefariki dunia usiku wa tarehe 28 Agosti akiwa nyumbani kwake akiuguzwa na mkewe Taylor Simone Ledward pamoja na familia yake. Boseman alikuwa akisumbuliwa na tatizo la kansa ya utumbo alilogunduliwa nao mwaka 2016, hivyo kuwa sababu ya mauti kumkuta. Kufuatia kifo chake, mastaa wengi ndani ya Tanzania wameandika walivyohuzunishwa na kifo hicho. Masanja Mkandamizaji ameandika, "Mfalme ameenda. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe." Joe Biden, mwania uraisi wa Marekani, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kuwa nguvu ya kweli ya Boseman haikuwa tu kwa kile kinachotazamwa kwenye luninga. Ni zaidi hata ya filamu ya Black Panther iliyoonyesha kila mtu anaweza kufanya anachotaka. Flaviana Matata ameandika, "Ni mbaya sana kuamka na kusikia taarifa mbaya, haswa kwa mtu ambaye aliugua kimya kimya. Hebu tuwe wakarimu kwa kila mmoja." Hapo wengi wamehuzunishwa na taarifa hizi. Hii ni kutokana na umaarufu wa Boseman na harakati zake za kusaidia watu wenye kansa. Ama kweli, Hollywood imempoteza nyota mkubwa, kikundi cha Marvel kimepoteza mwanafamilia na Wakanda imepoteza mfalme. Mungu ailaze roho ya marehemu Chadwick Boseman mahala pema peponi. Amen. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana Moshi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.